Hii leo bwana, imetoka takwimu ya Abdelhak Benchikha. Say. Na takwimu imetoka kwa fukumuzi wale wazee wa kutafuta tafuta. Bwana Abdelhak Benchikha michezo mitatu amepigwa miwili, amesale mchezo mmoja, hajashinda mchezo wowote, lakini akiwa nafasi ya mwisho na klabu yake ya Modern Future huko Misri. Jamani, kama huwa anabebwa na ubora wa wachezaji, uwezo wa yeye kama yeye kujenga timu huwa hana kabisa huo uwezo, na ndio maana alikuja Simba akakuta timu inajitafuta akashindwa kuifikisha nchi ya ahadi. Alikuwa na USM Alger ambayo yuko well compact, ambayo ilikuwa imejijenga, akafanikiwa kuifikisha fainali kombe la shirikisho na timu ikafanikiwa kubeba kombe la shirikisho akiwa beat Young Africa, lakini vile vile alienda kuchukua African Super Cup kwa defeat Al Ahly, nadhani ilikuwa ni bao 1-0 kama sijakosea mwaka jana. Yes, of course iko hivyo. Lakini kimataifa zaidi zaidi nazungumzia Ulaya, huko mambo ni mengi, muda ni mchache. Hapo jana ilishuhudiwa mchezo kadhaa ikipigwa, hususan English Premier League. Kuna watu walipeta mchele, lakini kuna watu walienda ku lala na viatu, mambo yakiwa ni mazito kweli kweli. Nazungumzia Arsenal, lakini mapema ilikuwa ni Brentford dhidi ya Everton, sare ya bao 1-1. Lakini Manchester United dhidi ya Ipswich Town, Manchester United waliibuka na ushindi wa chuma 3-2. Lakini Nottingham Forest ni sare ya 0-0 dhidi ya Arsenal. Lakini Tottenham Hotspur ilikuwa ni dhidi ya Manchester City full time. Manchester City wanaibuka na ushindi wa bao moja pekee, mechi ambayo ilikimbia na majamvi mengi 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 sana ya wawekezaji. Lakini Liverpool waliibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Newcastle United. Kwenye Copa del Rey, Real Madrid wakiwa ugenini waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Real Sociedad. Lakini Juventus walikuwa nyumbani, Juventus Turin walikuwa na mchezo ambao si mzuri sana kwa sababu walitoshana nguvu na Empoli bao 1-1, lakini kwenye mikwaju ya penalti Empoli alifanikiwa kusonga hatua ya nusu fainali kwenye Copa d'Italia. RB Leipzig, mchezo ambao pia ulikimbia na mikeka ya wengi, ilikuwa ni dhidi ya Wolfsburg. Full time RB Leipzig anaibuka na ushindi wa chuma 1-0. Wengi tulienda na over 1.5. Hii leo ni West Ham United dhidi ya Leicester City, lakini Bologna dhidi ya AC Milan. Hiyo ni mchezo mikubwa. Bologna dhidi ya AC Milan majira ya saa 4 dakika 45 kwa saa za Tanzania ni Italian Serie A, lakini West Ham dhidi ya Leicester City ni English Premier League majira ya saa 5 kamili kwa saa za Tanzania. Nilikuwa Edibili Gaston Ndawala peke yangu humu ndani hii leo kwenye HHC ALIVE FM, na kipindi kilikuwa ni Alive Sports, na nimekamilisha hivyo kibosi kabisa mpaka kesho muda na majira kama ya hii leo. Kesho possibly nitakuwa na Donald Francis ama mtu mwingine yoyote kama mambo yatakwenda kama alivyopangwa. Na kuacha na wataalamu hao hapa, sijui anaitwa kina nani. Mambo haya anajua Donald. Wao wanasema alilipa deni zangu. Hatari bwana. Kesho nao ni siku.